Na kifungu cha 4 cha katiba kinazungumzia haki za kiraia kwa wananchi wote. Ni haki ambazo pia zinalinda familia za kurandaranda mitaani pamoja na kuhakikishia usalama. Wakati ulimwengu unapoadhimisha siku ya watoto wanaorandaranda mitaani, mwanahabari wetu Kamche Menza alikutana na baadhi ya familia hizo ambazo hupitia changamoto si haba jijini Nairobi, huku mashirika ya kutetea haki za binadamu yakisema kuna haja ya kuchunguza chanzo cha ukosefu wa makazi.
Katika mojawapo ya vichochoro jiji la Nairobi, familia kadhaa za kurandaranda zimepata makao. Baadhi yao hulala hapa na wakati wa mchana hujishughulisha na kukusanya katoni na kuziuza kwa wenye maduka.
Kusukumia mtu mkoko, tunaenda msukumia, yani tu kurokota hivyo hivi tu kwa solaso tu. Kuna wenye wanaenda tu kufungulia tu makazi hivyo, na kuna wenye wa kuombaomba bado.
Napata unanunua food ya 100, ukikula na wawili hivyo 100, 200 imeisha. So unapata umebaki na 100. Hiyo 100 unapata unamtoi bana anadai nini, kuvaa nini, bidi mnunulie kajako.
Juu kama mimi nilijua hapa nikiwa na miaka 7, sasa na 32.
Mimi ni mzaliwa hapa, hata kwangu sina. Nimekaa muda mrefu. I'm 45 as per talking.
Mimi ninajua mahali budangu alinizanga, lakini so hawayuko. Hakuna mtu wa kunishika mkono.
Familia hizo hupitia changamoto chungu nzima, hasa kutokana na dhana kwamba wao ni wahalifu.
Si tukilararara tuamke, inabidi tutei juu kichwa inatukura, juu tumefukuzwa, hatujui tuende wapi.
Ngeomba hata kama ni kazi tuwekee, hata kama ni kazi ya troli, kanisha, hata kama ni watu wawili wawili hapo itakuwa fiti. Ndio sasa ndio tuweze kuchange life. Sasa ndio ujenge ka biashara kako, hata hiyo troli bado iko fiti, ukipata kama 500.
Si chokora wote wanaiba, kuna wale wabaya na wale wazuri.
Mary Mwendea ambaye awali alikuwa mmoja wa watoto wa kurandaranda na ambaye sasa ameweza kuungana na familia yake, anasema amejitolea kutetea haki za familia hizo.
The most important thing for these people right now ni wapate shelter, hata kama ni just a rescue center, mahali wanaweza ikifika masaa fulani wanaenda wanalala, wanaoga, mchana wanaendelea na mabiashara zao. Mungu atawabariki.
Katiba ya Kenya inalinda haki za familia hizi pamoja na kuwahakikishia usalama wao vichochoroni.
You might look at them and because they are dirty, they are not well kept, there is a tendency to misinterpret their situation to mean they are there to cause harm, they are there to cause the criminal activities that is ongoing and so on. However, I think there are different studies that have shown or the reality on the ground. Sometimes crime activities does not necessarily mean the persons behind those crimes are street families or people who are homeless.
Sera mbalimbali zimekuwa zikitekelezwa humu nchini kwa lengo la kuunganisha familia hizi na familia zao. Mojawapo ya sera hizo ni kubuniwa kwa hazina ya kurejesha watu hao kwao nyumbani.
Census will basically give an overview of the characteristics and the numbers, the figures of the street families in the country for purposes of planning and budgeting for them.
Sheria ya watoto ya mwaka 2022 pia inasisitiza umuhimu wa ulinzi wa watoto wa kurandaranda,
The law has identified such children as children in need of care and protection.
huku Tume ya Haki za Binadamu ikisema iko tayari kupokea malalamishi kuhusu dhulma kutoka kwa familia za kurandaranda.
They can also reach out to us by SMS, by sending their SMS complaint to SMS number 22359. And in doing so, then we shall follow through and establish what is going on.
Kamche Menza, Darubini.